Nitaagiza chakula. Nitaagiza chakula. I will order food. Hamjambo, welcome to this Swahili lesson. In this lesson, you will learn how to use the future tense in Swahili. We will learn 50 Swahili future tense sentences. And remember, the future tense in Swahili is represented by the marker ta. Let's get started. Moja, nitaagiza chakula. Nitaagiza chakula. I will order food. Mbili, nitaandika barua. Nitaandika barua. I will write a letter. Tatu, nitaamka mapema. Nitaamka mapema. I will wake up early. Nne, nitacheza baadaye. Nitacheza baadaye. I will play later. Tano, nitachukua hii. Nitachukua hii. I will take this. Sita, nitaenda kesho. Nitaenda kesho. I will go tomorrow. Saba, nitaendesha gari. Nitaendesha gari. I will drive a car. Nane, nitafanya kazi vizuri. Nitafanya kazi vizuri. I will work well. Tisa, nitaifikiria. Nitaifikiria. I will think about it. 10. Nitahakikisha. Nitahakikisha. I will ensure. 11. Nitahitaji intaneti. Nitahitaji intaneti. I will need internet. 12. Nitajifunza Kiswahili. Nitajifunza Kiswahili. I will learn Swahili. 13. Nitajiunga nanyi. Nitajiunga nanyi. I will join you all. 14. Nitapika mwenyewe. Nitapika mwenyewe. I will cook by myself. 15. Nitakununulia tiketi. Nitakununulia tiketi. I will buy a ticket for you. 16. Nitakunywa juisi. Nitakunywa juisi. I will drink juice. 17. Nitakutana na marafiki. Nitakutana na marafiki. I will meet friends. 18. Nitakuwa na muda. Nitakuwa na muda. I will have time. 19. Nitaenda chuoni. Nitaenda chuoni. I will go to college. 20. Nitalala mapema leo. Nitalala mapema leo. I will sleep early today. 21. Nitalipa. Nitalipa. I will pay. 22. Nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye. I will call you later. 23. Nitanunua viatu. Nitanunua viatu. I will buy shoes. 24. Nitaogelea baharini. Nitaogelea baharini. I will swim in the ocean. 25. Nitaona cha kufanya. Nitaona cha kufanya. I will see What to do. 26. Nitapata usaidizi. Nitapata usaidizi. I will get help. 27. Nitapiga picha nyingi. Nitapiga picha nyingi. I will take many photos. 28. Nitapumzika baada ya kazi. Nitapumzika baada ya kazi. I will rest after job. 29. Nitasafiri kwenda Nairobi. Nitasafiri kwenda Nairobi. I will travel to Nairobi. 30. Nitasafisha bustani. Nitasafisha bustani. I will clean the garden. 31. Nitasikiliza muziki. Nitasikiliza muziki. I will listen to music. 32. Nitakujibu baada ya mkutano. Nitakujibu baada ya mkutano. I will answer you after the meeting. 33. Nitasoma kwa bidii. Nitasoma kwa bidii. I will study hard. 34. Nitasubiri hapa. Nitasubiri hapa. I will wait here. 35. Nitatafuta teksi. Nitatafuta teksi. I will look for a taxi. 36. Nitataka. Nitataka. I will want. 37. Nitakutembelea wiki ijayo. Nitakutembelea wiki ijayo. I will visit you next week. 38. Nitatumia kompyuta hiyo. Nitatumia kompyuta hiyo. I will use that computer. 39. Nitauliza kwanza. Nitauliza kwanza. I will ask first. 40. Nitaomba msamaha. Nitaomba msamaha. I will ask for forgiveness. 41. Nitakuonesha simu nzuri. Nitakuonesha simu nzuri. I will show you a good phone. 42. Nitakufundisha Kiingereza. Nitakufundisha Kiingereza. I will teach you English. 43. Nitakupenda daima. Nitakupenda daima. I will love you always. 44. Nitakupeleka nyumbani. Nitakupeleka nyumbani. I will take you home. 45. Nitakupikia chai. Nitakupikia chai. I will cook tea for you. 46. Nitakuletea zawadi. Nitakuletea zawadi. I will bring a gift for you.
47. Nitajenga nyumba. Nitajenga nyumba. I will build a house. 48. Nitarudisha hii. Nitarudisha hii. I will return this. 49. Nitaondoka hivi karibuni. Nitaondoka hivi karibuni. I will leave soon. 50. Nitafurahia sana. Nitafurahia sana. I will enjoy a lot.
Thank you so much for watching. Now we have a 3-month Swahili learning challenge. This next course will start on 5th August 2024, and I'll put the registration link in the description section of this video. The course is only Kenya shillings 6,500 shillings per month. It will take 3 months.
Welcome. Now here we have our Swahili books, books that will aid you or those that will enable you to learn Swahili very fast. We have Conversation Swahili A1. This is second edition. This is first edition. This is 300 shillings. This is 1,000 shillings. This book has English translation. It has audio. When you buy this book, you just scan the code. You'll listen to the audio for this book. Then this is 1,000 Kenya shillings, as I said. This is 300 Kenya shillings, and this is 2,000 Kenya shillings. This is 2,000 Kenya shillings book for beginners. It has, if you take this as a beginners, then you will eventually start speaking Swahili using this book. Okay, you can see it is well explained. It has grammar and everything. So these books are available in Eastleigh, Moons Plaza, shop G11. Moons Plaza is near Al Hidayah Mosque, Jam Street. Welcome all. I put my number here so that you can call when you reach here at Jam Street.